Karibu, usisahau kusubscribe, gonga kengele.
Pendwa, karibu katika kipindi chetu tena, hii sehemu ya pili ya somo letu linalosema vidokezo vya ndoa ya Kikristo yenye mafanikio. Katika awamu ya kwanza niliongea vidokezo vitatu. Kama hujaona hiyo video ya kwanza, nitaiweka link yake kwenye hii video hapo chini, basi ukatazame alafu uangalie hii ya pili. Katika awamu hii ya pili nataka kugusa tena vidokezo vitatu. Kidokezo cha kwanza, ukisoma katika Waefeso mlango wa 4 mstari wa 26, Biblia inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, na jua lisichwe na mkiwa na uchungu mioyoni mwenu bado haujawatoka. Kwa utaona hapa inaposema muwe na hasira ila msitende dhambi, nafikiri hapa mimi naamini naweza nikaitafsiri kiutendaji kama vile uwe hasira yako kama itatokea basi ielekezwe kwenye lile tendo au kwenye kile kitu na sio kwa yule mtu. Unapoingia kuweka hasira yako juu ya mtu inaleta chuki na unaweza ukatenda dhambi. Kwa mfano, mtoto amesema amemwaga maji kwenye carpet. Unakuwa na hasira la tendo la maji kumwagika kwenye carpet, lakini mtoto mwenyewe humchukii. Kwa hiyo inaweza kutokea katika ndoa. Nitakuwa muongo sana nikisema kwamba tumeishi ni haleluya tu, hakuna mikwaruzo, hakuna nini. Lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine mnaweza mkapishana kimawazo. Kama binadamu mmetoka kwenye mazingira tofauti, mmekutana, mnaweza mkapishana kimawazo, kukawa kidogo na msuguano katika kukubaliana jambo. Lakini hapa Biblia inatuasa kwamba tusifikie hatua basi ya kuwa na hasira kiasi cha kumwelekezea mke wako au mume wako ukatenda dhambi. Na tunashauriwa kwamba tusuluhishe hilo jambo ikiwezekana kabla jua halijazama, tusiendelee kulala na uchungu. Kuna watu wanakosana mume na mke, wanakaa na uchungu muda mrefu, na ile inatoa nafasi kwa shetani. Sisi kama itatokea mahali tumekuwa na kubishana na labda mwingine ameingia hasira, basi mimi haswa nitajitahidi kabla ya jua kuzama nimuite mke wangu nimwambie, bwana, samahani pale ni tuliongea, nafikiri sikuongea vizuri, naomba unisamehe. Na yeye basi ananisamehe, au yeye ataniomba mimi msamaha, alafu tunasameheana. Kwa hiyo keep short accounts of your arguments. Msikubali jua likalala ukiwa bado na uchungu. Unaweza kumpa nafasi shetani katika maisha yako. Kidokezo cha pili ambacho mimi nimeona kimetusaidia sana katika ndoa yetu, ijue lugha ya mapenzi ya mke wako. Kuna lugha za mapenzi kama 10, languages of love, lakini mimi nitataja tu 5 kwa sababu ya muda. Unajua nafupisha hizi video kwa sababu wengi wameniomba kwamba kwa sababu ya mambo ya bando miamala imekuwa juu, basi nifanye video zangu kuwa fupi ili waweze kutazama kwa urahisi. Kwa hiyo ndio maana zinakuwa fupi. Kwa hiyo awamu kipengele hiki cha pili au kidokezo cha pili, ijue lugha ya mapenzi ya mke wako. Na hii utaijuaje? Utaijua katika kushirikiana naye siku kwa siku. Inaweza kuchukua wengine miezi 6, wengine mwaka, wengine hata miaka 3, 4. Unapomtendea mke wako vitu tofauti tofauti katika hizi lugha mbalimbali za upendo. Kwa mfano, kuna lugha ya upendo ya kumletea mtu zawadi. Labda umekwenda safari, umekuja umemletea mke wako gauni, zawadi, anafurahia. Au umekwenda umeleta labda chakula kutoka restaurant kizuri anachopenda ukampa kama zawadi. Kwa hiyo hiyo ni lugha mojawapo ya mapenzi. Lugha ya pili inaweza kuwa ni vitendo vya wema, acts of kindness. Labda kwa mfano kuna hitaji labda kwa kaka yake, labda anahama, ukasema sasa mimi naenda kujitolea kumsaidia kaka yako kuhamisha vyombo au vifaa. Kile kitendo kinaweza kikamgusa mke wako kwa namna ya kipekee sana, akaona unampenda, ikawa ndio lugha yake ya mapenzi. Au pengine anapika, ukasema mke wangu, naona leo umechelewa kazini, umechoka, mimi nitaingia jikoni, wewe shughulikia mambo mengine, nitakusaidia kupika leo. Kwa hiyo vitendo kama hivyo vinaweza kuwa ndio lugha ya mke wako anatafsiri kwamba unampenda. Lugha ya tatu ni maneno tu ya kumsifia, maneno ya kumsifia mke wako. Anafanya vizuri, mke wangu umepika chakula kizuri sana. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunipa mke kama wewe. Mimi mke wangu mara nyingine namwambia, namshukuru Mungu kwa kunipa mke mzuri kama wewe, wewe mzuri nje na ndani. Basi anajisikia vizuri sana na ile inaimarisha ule uhusiano wenu. Lugha ya tatu ya mapenzi ni lugha ya kuwa na muda Wa maana wa thamani pamoja na mke wako, kuspend quality time together. Hiyo nayo unaweza kukuta mwanamke unapospend naye time ya kutosha, quality time pamoja, anaichukua kama unampenda sana. Mwingine inaweza isiwe kitu muhimu, ila ukimletea zawadi ndio inatiki. Kwa hiyo unatakiwa mnavyoendelea kuwasiliana katika haya yote, ni nini ambacho ukifanya unaona anaitikia vizuri zaidi. Kwa hiyo ijue lugha ya mapenzi ya mke wako. Aina ya tano ya lugha ni physical touch au mguso katika mwili. Kuna mke anaweza kuwa au mume, ukimgusa, mimi nazungumzia sasa upande wa mume, mke wangu atakuja kuongelea upande wa mke. Ukimgusa basi anajisikia kama ndio umeexpress love kwake, pengine ukamtapu begani au chochote vile ukamgusa labda kwenye mashavu au nini, anatafsiri kwamba ndio unampenda. Sasa katika kujaribu hivi vyote, muda unavyoendelea kuishi naye, utaona ni kipi ambacho anaitikia vizuri zaidi, na hiyo ndio itakuwa lugha yake ya mapenzi. Kwa mfano mimi mke wangu, ninapo spend naye quality time, ana respond vizuri sana. Anapenda kuwa na muda wa mawasiliano na mimi ya kutosha. Na mawasiliano si lazima kuongea wakati wote. Inaweza kuwa sasa mnaangalia tu TV mmenyamaza, lakini mko pamoja kimya katika uwepo wa Mungu, na ukamwona anafurahia, badala unakuja jioni muda umepita ni kula na kulala. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba naona kwa mke wangu kitu kikubwa sana, lugha yake ya mapenzi ni spending quality time together, ikifuatiwa na zawadi. Napomletea zawadi pia naona anajisikia vizuri sana. Ya tatu ni maneno ya kumsifia, kumtia moyo. Kwa hiyo kwa viwango vitatu naweza nikajua hapo mke wangu ni lugha yake hasa ni nini, ni hiyo ya quality time. Alafu sasa kidokezo cha tatu ambacho mume na mke mnapaswa kuwa nacho, zaidi ya kuwa mume na mke, msikae tu kama vile manager na secretary ofisini, mko serious wakati wote, mko mmenuna. Lazima muwe na vipindi vya sense of humor au vya kucheka pamoja, kama urafiki, kama marafiki. Unajua ule urafiki ndio unaimarisha sana ndoa wakati wa misuguano na wakati wa conflicts. Kwa hiyo muwe na kipindi cha sense of humor. Wakati mwingine toa jokes, clean jokes, jokes au vitu vya kutania ambavyo ni visafi, si vya kishetani, vya matusi. Chekeni, muwe na muda wa kucheka, mchekeshe mwenzio naye akuchekeshe. Kwa hiyo ile inasaidia sana, kwa sababu hata Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, ni kama dawa ukiwa na moyo wa furaha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na muda wa sense of humor, kutaniana, kucheka pamoja, na mnakuwa kama watoto wako kwa wazazi wao, na wana sisi baba na mama, lakini Mungu ni baba yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kama watoto, maana anasema hata ufalme wa Mungu kurithi turudi kuwa kama watoto wadogo. Kwa hiyo kuna wakati ambapo mnakuwa na vipindi mnaweza mkataniana, mkacheka, na ile inaondoa stress ya vitu vingi sana na mfadhaiko. Kwa hiyo kwa hivi vidokezo vitatu, Mungu akubariki. Hadi awamu ya tatu tena nitakuletea vidokezo vingine vitatu. Tutaendelea mpaka pale Bwana ataniambia sasa imetosha. Kwa hiyo kwa haya machache nakushukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.